Course, welcome back, welcome back. This is Dr. Ofweneke Tonight, hosting the one and only Jaymo Ule Msee. He has just declared that, of course, he is going for it. He's going for it. Jaymo, do you think industry should support enough when one of us anataka kuingia politics?
You see, that support is unnecessary and you should not be worried about it.
I'm listening.
You see, you need to differentiate kitu unataka kuhustle na calling. Kama ni calling, you only need the authority of God to go for it. Yes, hakuna kitu ingine. Ni Mungu tu anaweza sema. Hata saa hii venye when I announce, there are some people who called me, they are advising me. They are telling me, unajua ungeanza na kidogo, uende ukipanda panda.
Anza na MCA. MCA Mathare.
Yes, and I asked a couple of them, how many seats have you vied for? Because there's a tendency, listen, of people wanting to project their insecurities and weaknesses to you, because that's how they view you.
The insecurity.
They view you wewe uwezi, because yeye anaona yawe na hajaifikiria kitu kama hiyo. Hata nikamwambia mwingine, wale watu tu watatu wanaweza kuniambia siwezi kuwa senator ni Sonko, Sakaja na Sifuna. Why? These guys have been the senator of Nairobi. So at least they would have an opinion about being a senator of Nairobi. The rest is your imagination. And if you want to kill your dreams, listen to those naysayers who can't see your vision. Sometimes they will crush it. Sometimes they will come as yani ni watu wanataka, they care for you, they want to tell you, listen. For those who you agree with and respectably tell them, it's okay, thank you, but I know my capabilities. I know what God has given me.
The journey must continue.
Yes, ndio. So sometimes don't be worried who is endorsing you. Sijui uandika. Kama sasa kwa comment zangu kuna watu wanaenda wanaandika vitu, nasoma nacheka, nasema hawa kama bado ndio watapiga kura, hata siwezi taka wanipigie. Because it might sound absurd, but I think as we progress and we study our political system, we need to get to a point where you need to do a certain exam to qualify to vote. No.
There should be an IQ test.
Yes, unafanya tu ka exam kadogo. Ni IEBC wanakuja vile wanafanya hii ya kura, wanasema mtihani kabla wakuja kuissue nini.
Let's test if you're
Yes, una test, unaulizwa kwa nini una vote. Ukianza kuingia mambo ya ukabila, sijui mtu yetu, unaambiwa huyu kweli, ungeenda usoma some, utarudi ile ingine.
toka.
Ukianza kusema oh, huyu alitupatia pesa ama sijui alifanya nini hivyo. Because so that people understand the mistake we make from the ground inaenda hivyo. So if you have a very low quality county assembly, that county can't move. Hiyo county haiwezi enda mahali sababu those people should be making laws. Sasa umeweka, they don't know how to make laws, what happens? Same thing, unakuja ukipanda, ni the same thing. So until we understand that it's not the person you feel you love so much or where your emotion is draining you right now, and understand I'm a Nairobian, what would I want to happen for me? Ile mtamu uishi ama mahali mufanyia kazi ama saa hii sina mboka, ni nini naweza wish happen in Nairobi ichange maisha yangu ama living standards zangu ziimprove? I will present my ideas based on the possibilities of the constitution. Because also the mistake that we have is that when campaigns are there, people are allowed to say everything. Unanielewa?
I hear you.
Yeah, so for me I've chosen, kama iko kwa katiba sisemi, sifanyi. Unanielewa? Hii kitu haifanyiki. Unaona? Wale wanafikiria ati labda tunataka, mimi sitaitisha wananchi pesa na pia wasiniitishe pesa. Unanielewa?
So wewe ufanye harambee yote.
Hata mimi niko na family.
So Jaymo.